Kwa hivyo jambo ambalo nataka nizungumzie siku ya leo ni kumuhusisha Mungu kwa kila jambo unalofanya. Tumekuwa na matarajio mengi mwaka uliopita. Haleluya. Na matarajio mengine hayajatimia. Na mtu umeshangaa, mbona last year, the other year niliombea mambo haya na hayajakamilika. Lakini ikafika mwaka uliopita ule mwingine jambo hili halikutimia. Umepita mwaka uliopita halikutimia. Last year halijatimia. Bwana asifiwe. Naye Mungu huwa hachelewi, anaangalia kila hatua. Bwana asifiwe. Na anatembea na kila mmoja wetu. Unaweza fikiri Mungu amekusahau, ameenda kushughulikia wale ambao unaona wanastawi na kuendelea na maisha bora na mambo yao kufaulu. Kumbe hivyo sawa vile alivyo na wao, hivyo sawa ndio vile alivyo na wewe. Bwana asifiwe. Vile Mungu alivyo na president wetu Ruto, hivyo ndio vile Mungu alivyo na wewe. Hakuna jambo umepitia Mungu hajalipitia. Bwana asifiwe. Umepita ndani ukiwa na Mungu. Kile kinachofanyika kwako uko pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. So jambo ni kwamba umemuhusisha aje kwa yale mambo unayopitia ndani. Kabla upita ndani, unamuhusisha aje? Hatua zako unazichukua vipi? Haleluya. Nataka tusome Exodus chapter 33. Nataka tusomee kuanzia verse 3 to 6, alafu tuweze kuendelea from there.
Exodus 33, 3 to 6. It says, "Go up to a land flowing with milk and honey, for I will not go up in your midst, lest I consume you on the way. For you are a stiff-necked people." And when the people heard this bad news, they mourned, and no one put on his ornaments. For the Lord had said to Moses, "Say to the children of Israel, you are a stiff-necked people. I could come up into your midst in one moment and consume you. Now therefore, take off your ornaments, that I may know what to do to you." So the children of Israel stripped themselves of their ornaments on Mount Horeb.
Haleluya. Haleluya. Nao nataka kuangalia Mungu aliahidi nchi ya ahadi ya baraka, maziwa na asali. Anaambia wana wa Israeli waanze mwelekeo wa kuelekea hiyo nchi. Now, bad news katika habari hizo zilikuwa ni gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu hajasema ya kwamba nao nilikuwa nimesema mnaenda nchi iliyo ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, lakini sasa hivi kwa sababu nyinyi ni shingo ngumu, sasa hamuendi. Bwana asifiwe. Hizo zingelikuwa bad news. But now hapa Mungu anaonyesha ya kwamba anawapa kibali cha kwenda, lakini anaona asiende pamoja na wao because kwa hali yao ya kiburi, ya kutotii. Ndiye anasema kwa sababu ya hali yao ya kuwa na shingo ngumu, hataenda na wao. Bwana asifiwe. But he has allowed them to proceed on. Hallelujah. Kuingia katika nchi hiyo ya ahadi ambayo ameahidi, na aliahidi mambo mazuri, lakini anasema sitaenda na nyinyi, maana yake naweza kuwamaliza, kwa sababu Mungu hapendi watu wa kiburi. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Mungu hapendi watu wa madharau, anapenda watu wa upendo. Haleluya. Haleluya. Mungu hapendi watu wa kujipenda zaidi kuliko wengine. Na because wana wa Israeli walikuwa na hiyo tabia ya kujipenda na madharau kwa wengine, kutojali wengine, Mungu Hawafanyi. Wanaonyesha moyo wa kutaka kufanya, but in reality hawafanyi. So Mungu akaona, let me allow them waende, lakini siende na wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waende kwa sababu ni ahadi, lakini siende na wao. Maanake nikienda na wao nitawamalizia njiani. Because sipendi kutembea na watu wa kiburi. Sipendi kutembea miongoni mwa watu wa madharau, watu wa masengenyo, watu wa wivu, watu wasiopendana. Akasema let me allow them, lakini siende na wao. Bwana asifiwe. But now you see, it sound kama bad news. Hallelujah. It sound as bad news. Kwa sababu gani? Hallelujah. Hallelujah. Jambo laweza onekana kuwa nzuri, linaweza kuonekana kwamba hata ni utajiri ulio mzuri, lakini wana wa Israeli from experience, kutokana na ufahamu waliokuwa nao na Mungu, walijua hakuna kitu kinaweza kuwafurahisha kama Mungu hayuko ndani. Bwana asifiwe. Walijua hawawezi kufurahia hali yote kama Mungu hayuko na wao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaona ya kwamba walinyenyekea. They humbled themselves. Hata wakatoa vitu ambavyo walikuwa wanajivunia. Wakatoa urembo wote, wakaweka chini. Wakaingia kwa maombi, into fasting. Hawakuendelea, hawakuchukua safari ya kwenda kwamba Mungu ameturuhusu, hapana. Hawakuenda wakinungunika, sasa ametuacha, tutaenda na sasa. Hapana. Walisema hawaendi kama Mungu haendi na wao. Haleluya. Haleluya. Nataka tujifundishe na wale waliotutangulia. Tujue kwamba sisi si bora sana. Hata kama Yesu Kristo alitufilia, we serve the same God. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata kama Yesu Kristo alitufilia akamwaga damu yake, ni the same same God. Hakutufilia ili tuishi na ujeuri na kiburi na kutonyenyekea na kutotii. Alitufilia ndio tutii, ndio tunyenyekee, ndio tutembee na Mungu. Biblia inasema alikuja kutupatanisha na Mungu ili asituache tutembee na yeye, ili tufaulu one day tuone ufalme wa mbinguni. Kanisa, Bwana asifiwe. Ili tuone ufalme wa mbinguni. Ndio kwa sababu Kristo alitufilia ili atupatanishe, atupe uwezo wa kunyenyekea, ili Mungu atembee na sisi. Haleluya. Na wakati waliamua kunyenyekea, walipovunjika mioyo zao, nataka tusomee verse 5. Kuna kitu pale ambacho naona.
Exodus 33:5. It says, "For the Lord had said to Moses, say to the children of Israel, you are a stiff-necked people. I could come up into your midst in one moment and consume you. Now therefore, take off your ornaments, that I may know what to do to you."
Haleluya. Ili mwenyewe nijue what to do. Bwana asifiwe. Alikuwa amekasirika. Ikiwa mmemaanisha mnanihitaji niende na nyinyi, ondoeni vitu zote zinazoleta kiburi maishani mwenu. Weke chini niamue. Bwana asifiwe. Jambo la kufanya. Bwana asifiwe. You see, hapo tu mahali ili niamue what to do ni kumaanisha kwamba nione kama nitaenda na nyinyi au mtaenda ama hamtaenda. That decision was there na Mungu. Bwana asifiwe. Hatuwezi Kila mwaka bila kufikiria jinsi ya kufanya mambo tofauti ili mambo yabadilike. Na hapo ndio mahali tulipo. Tunahitaji kufaulu in life, tunahitaji kusucceed katika mambo fulani, tunataka Bwana atende jambo fulani. Panahitajika mambo yafanyike tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona wana wa Israeli walipopata habari hizo walizichukulia kwa uzito na wakaona ni heri wanyenyekee waende na Mungu kuliko waende peke yao. Ni heri wanyenyekee waende wapokee zile baraka Mungu alikuwa amesema kuliko kuenda kuzipokea bila Mungu. Bwana asifiwe. Because hapo ndio walijua, ndio hata hayo mambo yatakuwa na meaning maishani mwao. Maisha bila Mungu hayana umuhimu wote. Ndio unaona watu wengine commit suicide, na ukienda kuangalia unapata mtu mwingine ako na mali na amecommit suicide. Bwana asifiwe. Maisha bila Mungu hayana tumaini na hayana baraka zozote, because vitu vya kuguza sio baraka. Huwezi kusema ni baraka. Even when you have money, huwezi kusema hizi pesa ni baraka. Maanake hata hizo pesa hufanya mtu akakufa. Hizo pesa zinaweza fanya hata uende ununue nazo sumu ukunywe, lakini hizo pesa kwa mtu mwingine zinaweza ongeza uzima na uhai na afya na ushindi maishani. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukipata pesa bila Mungu, my friend, ni heri hata ungetafuta because you have wasted your time. Lakini unapoweka Mungu mbele mwanzo, unapopata zinakuwa baraka. Kanisa, Bwana asifiwe. Inakuwa baraka. Don't rush into a situation bila Mungu. Muweke Mungu mbele kwanza, hata kama unajua kwamba pale nikiingia mambo yatakuwa mazuri, lakini kwanza consult, uliza Mungu, muweke Mungu mbele, nyenyekea. Ni nini hicho ambacho wewe huwezi kuacha kikuzuie na kiharibu even your future just because of that one thing? Kanisa, Bwana asifiwe. Ni heri niweke chini. Wanasema anayehitaji cha mfunguni lazima afanye nini? Ainame. Hii inamaanisha hata kama uko na suti ambayo ulinunua na 50,000 lazima kneel down ndio uchukue. Bwana asifiwe. Manake kama jambo la dhamana liko pale, hautajali ile suti yako ya 50,000 even 100,000. Hii inamaanisha kwamba iwapo baraka zetu ziko na Mungu, ni nini kinaweza kukuzuia? Is it friends? Hallelujah. Ama ni nyumba ulijenga? Because kuna watu wengine akishajenga nyumba, ni kama hakuna mtu mwingine aliye kujenga nyumba. Bwana asifiwe. Na every time hadi anapita anataka asikie watu wakiizungumzia. Mwingine hata si nyumba, mwingine hata ni nguo pekee. Inaweza fanya mpaka ataonyesha wazazi wake madharau kubwa. Just a dress. Kiburi. Kanisa, Bwana asifiwe. Na mwingine ni increment tu ya salary. Mwingine ni position ya kazi tu. Because ameitwa manager, kusimamia tu mahali, hata pengine haina mshahara mkubwa, lakini hilo jina manager. Bwana asifiwe. Madharau hata kwa shemeji zake, madharau hata kwa brother, hata elders, his elder brother hawezi kuzungumza mbele yake. Nataka akiingia wamtayarishie, wampokee, wampatie kiti, hata wasimamishe babake mzazi, wamwambie keti hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndiye asikie kwamba amekaribishwa. Bwana asifiwe. Ni nini hicho ambacho huwezi weka chini ili uweze kupokea future ambayo ina matumaini?
Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo ndio wengi tumepotezea miaka zetu, na tusipobadilisha, my friend, hii dunia utaiondoka. Haujafikia mipango za Mungu maishani mwako, haujafikia zile baraka Bwana alikuahidia. Haleluya! Watu Mungu ameahidi ya kwamba mwaka huu, hata wewe umechelewa, ungelikuwa ulibarikiwa 2015, but because of ile kiburi, my friend, Mungu anaendelea kukurukisha mwaka akikusubiri whether utabadilika. Anakurukisha mwaka mwingine akiangalia, napata wewe mgani umesimama hapo, kiburi, huwezi kuinama, huwezi kunyenyekea, huwezi kutafuta uso wake, huwezi kuchukua hata siku mbili, na pengine kala kadimoni ambacho kamekuzuia, ya small demon. Fasting ya siku moja ikaangusha chini, but wewe huwezi kufast. Kuna mtu hawezi kosa food even one day. Kanisa, Bwana asifiwe. Hawezi, akisikia mambo ya fasting, hiyo. Na hata ile vyakula anavyokula si vya maana sana, ni ugali tu na sukuma wiki ambaye hawezi kukosa kila siku. Ana make sure hawezi kukosa kujinyima hiyo. Bwana asifiwe. Yaani ile tu chakula. Mtu mwingine hawezi kuimagine, kama ni dada, hawezi imagine kwamba anaweza pika kwake nyumbani na akose kukula. Na mwingine ndugu ana imagine, mimi my wife hawezi kupika chakula nikose kukula. Sacrifice ya one day imehold your life, imekushikilia pale, no, not moving. Humove, miaka nenda rudi, unarudia hapo. Haleluya! Na Mungu anaangalia sacrifice. Huwezi kujinyima even one day, huwezi kusacrifice, utafute uso wa Mungu usikie Bwana anasema nini. Kanisa, Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli waliposikia hivyo hawakukaa tu pale, hawakuendelea na safari wakinungunika, pana, walichukua hatua. Haleluya, walichukua hatua and they went into fasting. Na katika fasting ambayo walijua, walijinyima vitu, wanajinyima zile vitu ambavyo wanapenda, wanategemea, wanajinyima. Mtu anasema leo sifungui TV, hata sitaki kufikiria mambo mengine ya maji na nini. Mtu anaamka 6 ameenda maombi, na anaenda akiwa na bitterness ndani ya moyo wake, moyo umeshika, umeumia, akitafuta Bwana, natafuta uso wako. Kanisa, Bwana asifiwe. You know, some fasting haziwezi kusaidia kufungua maisha. Ila fasting unaamka asubuhi, utengeneze chai as usual, ukunywe kikombe kimoja, ndio fasting yako ianza baadaye, ufungue TV uone kama kipindi inaendelea sawasawa, uhakikishe uone music system yako kama ina function vizuri, weka kale kawimbo unapenda kusikiza, ndio utoke. Bwana asifiwe. Uhakikishe hata urudi nyuma uangalie nyumba yako, uone rangi yake iko vile unapenda, vitu zako ziko sawa. Kama mzee mwingine anapenda usafi, ahakikishe nyumba mke wake ameiweka vile anapenda. Huwezi kukutana na Mungu. And your life will never change. Hallelujah. Hallelujah. Vitu zingine zinahitaji uende extra mile, ujinyime, usahau hata kuzungumza na mtu yeyote chochote, ukitafuta uso wa Mungu. Bwana asifiwe. And even for those 2 days can change a whole year. Bwana asifiwe. Mwaka mzima utabadilika na utabaki kukua history in your life. Kanisa, Bwana asifiwe. Itakuwa ni testimony ambayo hutasahau because of sacrifice. Hautasahau. Wacha tusome pale, tuende tafadhali, enda verse 13 to 19.
Exodus 33:13 to 19. It says, "Now therefore I pray, if I have found grace in your sight, show me now your way, that I may know you I may find grace in your sight, and consider that this nation is your people. And he said, "My presence will go with you, and I will give you rest." Then he said to him, "If your presence does not go with us, do not bring us up from here. For now, then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us. So we shall be separate, your people and I, from all the people who are up upon the face of the earth. So the Lord said to Moses, "I will also do this thing that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name." And he said, "Please show me your glory." Then he said, "I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion on whom I will have compassion."
Haleluya, haleluya. Tunaona huyu ni yule yule Mungu mwanzo amesema aendi na wao because walikuwa watu shingo ngumu. Huyu ni yule Mungu ambaye alikuwa ameona hawezi kutembea na wao na hataki mambo yao na amekataa, amekataa, anataka wamuondokee waende. But now after fasting, after praying, baada ya kunyenyekea na kujinyima, Mungu amesoften. Bwana asifiwe. Moyo wako umekuwa mwepesi. Kanisa, Bwana asifiwe. Moyo wake umerudi. Anamwambia Moses, nitaenda pamoja nanyi na nitawafungulia, nitawatendea vile inavyostahili. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kumweka Mungu mbele kwa jambo ni mwanzo wa ushindi. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaona hapa kwamba waliponyenyekea na kutafuta uso wake, Mungu alipatikana. Mungu alirespond positively na wakatembea na ujasiri wakiwa na pumzi ya nguvu, nguvu za pumzi ya Mungu ndani ya maisha yao. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu akawarudia na akasema atatembea na wao. Muhimu sana kumweka Mungu mbele. Naona wakati kama leo watu wengi hata hawajaenda kanisani. Wengi wanataka wajifurahishe because it's the first day kwa mwaka. Badala ya wajinyime, watafute uso wa Mungu, watafute Bwana aende na wao, wanataka ufurahishe mioyo zao. Haleluya. Jana katika kesha nilisoma mstari mmoja ambao naupenda sana, mstari ambao Jacob alipokuwa ameitwa aende kwa nchi ambapo kuna chakula, akitoka mahali walikuwa wakiishi, mahali hakukuwa na chakula na maji na kila kitu, hali ilikuwa ngumu sana. Lakini tunaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye ameisha nguvu, hana uwezo na hana matumaini, hana matumaini yoyote. Na sasa amepata kibali kwenda nchi hiyo, mahali kuna chakula, kuna maji, kijana yake ndio tajiri. Joseph amesema leteni baba. Lakini Jacob aliangalia akasema, bila Mungu hali hiyo huenda isiwe baraka kwangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Because unaweza kuwa unatoroka njaa na kumbe unaingia kwa magonjwa na ukufe. Unaweza kuwa unafikiria unakimbilia hali nzuri, kumbe unakimbilia hali ambayo ni mbaya kuliko pahali ulipokuwa. Haleluya. Lakini wakati umetembea na Mungu, Mungu anabadilisha hali zote zinakuwa baraka. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapovuka, tumevuka.
Lakini ili uwe mwaka wa ushindi na baraka ni wakati ambapo tumemhusisha Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. So tunaona hapa mahali Jacob badala ya kukimbilia na kusema hey, asante na kukumbuka njaa yake na shida yake, kuweka shida yake mbele, yeye aliweka Mungu mbele. He was so weak, hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo, lakini akaweka Mungu mbele. Ile nguvu kidogo alikuwa nayo, badala ya aende apande nini waende, yeye alienda Beersheba akiomba Mungu ampe nguvu na uwezo afike Beersheba, mahali alikuwa ameinua madhabahu, atoe sacrifice, aombe na atoe sacrifice, asikie Mungu anasema aje. Haleluya. Asikie Mungu anasema aje kuhusu hiyo safari, kuhusu huko ambako amesema ni kuzuri. Na hivyo ndio Jacob alifaulu. Haleluya. Hivyo ndio vile Jacob alifaulu. Because hakukimbilia tu kwa sababu inakaa ni kuzuri, kwamba inakaa kuna chakula, hapa ndio hakuna chakula. Hapana. Alitegemea Mungu na alijua kwa vyote anavyofanya lazima aweke Mungu mbele. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwamba Mungu akisema yes ni yes. Haleluya. Iwapo Mungu atasema niende, nitaenda. Na kama Mungu hajasema niende, ni heri nikaa hapa na njaa. Haleluya. Ni bora kuwa mahali pa njaa ukiwa na Mungu kuliko kukimbilia mahali pana vyakula without God. Bwana asifiwe. Ni heri hata tungelibaki kwa mwaka uliopita na Mungu kuliko kukimbilia mwaka mwingine without him. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Mtu mwingine anakimbilia ndoa, anapata msichana, anatafuta tu msichana mrembo, anatafuta tu nyumba nzuri, anatafuta kazi nzuri without God. Na hao ndio watu wanafika mahali even wanaanza kufikiria to commit suicide. Wanaanza kufikiria even to kill children and kill themselves. Because rushing into a situation without God. Hallelujah. Rushing into a marriage without God. Rushing into a new job without God. Because of salary. Anaona hey, hapa wameniambia unaenda kulipa 200,000, 200,000. Na hapa wananilipa only 20,000. Anakimbilia bila kuconsult Mungu. Ni heri hata ile 20,000 na Mungu kuliko 200,000 without him. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimeona watu wengi ambao wanapata over 500,000, maisha yao yameharibika, hawana future, lakini mtu ambaye anapata 15,000 ana future, anasomesha watoto na wana amani kwa nyumba na wanaendelea. Hallelujah. Because with God even that little inakuwa ya kutosha. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Na mingi bila Mungu unapata pia haikupeleki mahali. Na huyu mtu anafika hapa mpaka unapata hata kizazi kimekwisha, kimeenda, because without God. Hallelujah. Hallelujah. Weka Mungu mbele hata mambo yanapoonekana kwa mazuri, tanguliza Mungu, wacha Mungu aweke stamp yake kwamba nimebariki. Hallelujah. Nimebariki. Even if it is marriage, wacha Mungu aweke kibali. Hata kama ni mke anaweza onekana kama si mzuri, lakini Mungu akisema yes, anabadilika na kuwa good wife. Akisema yes, huyu mume alikuwa anakaa ni kama mtu ambaye ni jitu la mtu linaweza kumaliza, but anabadilika na kuwa marafiki. Haleluya! Kwa sababu ya Mungu. Na mwingine alikuwa anakaa malaika, lakini bila Mungu, huyu anakaa kama malaika, yeye ndiye atakuua. Haleluya! Yeye ndiye atabadilika, hata yeye atasmile, kumbe ana smile na chai ambaye amepoison. Ana smile akikupeleka kwa shimo, but the one ambaye hana hata smile. Haleluya! Unajua Kuna wandugu wengine ni ngumu sana uone smile yao. Haleluya. Hata hapa kanisani kuna wandugu hawana ubaya, lakini kuona smile yao ni ngumu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuona smile yao ni ngumu, lakini roho yao ni safi. Bwana asifiwe. Naona watu wakiangalia hapo, kwani mmeona nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Naona watu wanasmile, ama mnasema ni mimi? Bwana asifiwe. Watu wengine amenyamaza tu, hata anaweza kupita hakusalimii, lakini roho yake ni safi. Lakini mwingine anakuja hata anakutafuta na salamu, lakini my friend, mfuate polepole. Haleluya, ni hatari kubwa. Haleluya, anakutafuta mpaka ana maneno mazuri, na huyu hata hana maneno, hata hakusalamia, hata amesimama hapa, hata ni kama anaondoka, unaweza fikiri hapo, kumbe ashaenda na amekuacha na mnajuana, na hana roho yake ni safi, hana kinyongo. Praise the living God. Kanisa, Bwana asifiwe. So ni Mungu ambaye anabadilisha vitu na kuvifanya vya kufaa. Bwana asifiwe. Mungu anaweza badilisha hali yoyote. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio unaona kwamba waliokuwa mbele zetu walijua kwa kila hali waliweka Mungu mbele. Haleluya. Na hili ujue ya kwamba yule mliye naye ni mtu ambaye ana future, ni wakati unamuona vile anavyotanguliza Mungu mbele. Haleluya. Hata wakati unamwambia tuna safari haraka, lakini yeye ameanza kuombea jambo hilo, anaanza kutafuta Mungu, anaanza kutafuta Mungu kwa hili jambo. Wamesema tunaondoka haraka, tunaenda mashambani, anaanza kuhusisha Mungu. Haleluya. Je, ndio tumepata 50,000, ndio tumepata na njia inayofaa. Hii pesa Bwana unasema itakuwa ya baraka kwetu. Pesa ingine itakuwa ni ya kukumaliza. Weka Mungu mbele. Unaweza kuwa unakimbilia, kumbe inaenda kumeza baraka chache zile ulikuwa nazo. Hiyo pesa ulikuwa nayo inaenda kupotea, ile maisha yako itapotea. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. So, kuhusisha Mungu ni very important. Haleluya. Tusianze mwaka huu bila Mungu. Na ili uchukue nafasi useme, Bwana, bila wewe siendi, na kuhitaji, na kuhitaji Bwana, sitaondoka, manake sijui vile nitamanua katika mwaka huu, sijui, but now I depend on you. Haleluya, na kutegemea. Na hili ndio jambo linapendeza Mungu. Anapenda mtu wa kumtegemea, anapenda tumtegemee 100%. Mungu anapenda hivyo, anapenda tumtegemee. Hapendi wakati tunajitegemea. Maanake wakati tunajitegemea inamaanisha haiko na umuhimu wote maishani mwetu. Bwana asifiwe. Wakati uweki Mungu mbele inamaanisha wewe unajitosheleza, wewe haumuhitaji. Lakini kuonyesha kwamba you need him ni wakati unamtanguliza kwa kila jambo, na ni kwa sababu yale matumaini ulionayo yataharibika na yapotee, ni kwa sababu Mungu anataka kuonyeshe kwamba unamhitaji. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na mpango mzuri, inaweza kuwa ni mpango unaweza faulu, lakini kwa vile hujahusisha Mungu, huo mpango utaharibika. And God will allow it iende isambaratike, ili ujifundishe upate kujua ni yeye anafanikisha. Haleluya. Kwa nini twende tufikie that point ya kwamba tufike pahali Mungu anatufundisha? Haleluya.